Moja kati ya stori nyingine ambayo nilikuwa naifuatilia ni interview ya Mose Iyobo. Mose Iyobo bwana alikuwa kwenye interview moja kati ya kituo ambacho sitaki kukitaja, lakini alichokuwa anakizungumzia ni kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz. Lakini ilifika time wakamuuliza kuhusiana na wimbo wa Alikiba na Bien, lakini majibu ya Mose Iyobo ni kwamba yeye anakwambia hajui kama Alikiba na Bien wameachia wimbo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Lakini pia hakuishia hapo tu, pia alivyoulizwa kwamba wimbo wa Harmonize na yenyewe ni kama yeye hajui, ambapo wakawa wanasema kwamba design fulani kama hizo nyimbo zinashindana na wimbo wa Diamond Platnumz. Yeye akawa anashangaa kwamba ina maana zinashindana zenyewe mbili, kwamba wimbo wa Harmonize unashindana na wimbo wa Alikiba tu, sio zinashindana na wimbo wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho hawajui ni kwamba Mose Iyobo kwa miaka ambayo ameweza kuishi na Diamond Platnumz amejifunza vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Amejifunza kwamba kuna baadhi ya maneno unaweza ukayajibu yakawa na athari, kuna baadhi ya maneno unaweza ukayatamka ukachukulia poa yakaleta athari kubwa sana. Na ndio maana unaona kila anachokijibu hataki kumpa cheo mtu. Yeye anajibu kilichompeleka, anajibu kinachohusiana na yeye. Akiona kabisa hiki kinaweza kuleta athari anakiepuka. Na ndio maana mnaona hajasema kabisa kwamba anajua huo wimbo ni mkali. Alijua kabisa kwamba akikubali kwamba ameusikia huo wimbo pengine swali litakalofuata ni wimbo upi mkali, kitu ambacho ameamua kuwajibu kisiasa ili kuepukana na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kumshangaa Mose Iyobo kwa majibu aliyoyajibu. Yuko sahihi kwa wale ambao wanahusiana na mambo ya miziki, mambo ya burudani, nadhani wanakuwa wanalielewa hili ninalolizungumzia. Asipewe lawama wala msimshangae, ni kitu cha kawaida tu.